Wananchi wanataka makao makuu ya halmashauri. Hiyo migogoro yenu hiyo ni yenu wenyewe. Mlichokubaliana mwanze kampeni kuzunguka wilaya nzima kushawishi halmashauri ijengwe huko kwenu. Na ambaye sana mmeamrisha AMCOS zenu na mkaita AMCOS za Pilikana, Legai, Lugai sijui na laini line sijui laini au line. Mmeamua kila AMCOS ichange shilingi 600,000 mpate milioni 3 mfanye kampeni. Mnajua AMCOS ni mali ya nani? AMCOS ni chama cha msingi cha wakulima. Nyie mnaamua fedha yao wakulima iende kwenye kampeni hiyo ni rushwa. Mheshimiwa Ndimbo, wewe ndio unaonekana bingwa, ukaambiwa uende Kigonsera ukawashawishi wale wakubali halmashauri ikajengwe Mkumbi sijui. Pale tumeshaweka fedha, nyie mnataka muhamishe afu jengo libaki na nani tayari? Kamanda TAKUKURU upo? Hii ni rushwa. Hebu nenda kwenye chama hiki cha Pilikano, Line, Lugari pamoja na Longo, sijui Longo Lengo. Nenda kamata wale watendaji wote, waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwahonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B. Hatuwezi kutumia fedha ya wananchi kwa ajili ya kuhonga watu, hiyo ni rushwa. Uwahoji hao wote watendaji wakuu wa AMCOS hizi. Fedha yetu 600,000 lazima wailipe, wairudishe hiyo fedha ya wakulima. Haya mambo ya halmashauri, migogoro ya watumishi na wenye wanasiasa, haya hayahusiki kabisa.